Picha linaanza kukiwa na mvua kali na radi. Aseli kochepe hapa likiwa linavutwa na mtu mmoja asiyeonekana. Uelekeo ndio kama unavyoona kwenye picha hapo, chepe likiwa linavutwa uelekeo huo hapo huo. Basi baada ya muda chepe hilo linaanza kutumika kufikia. Hatujui huyu bwana tunaona anafikia mtu, alo, watu ni wakatili. Huyu bwana alikuwa anamfikia mwanamke mzima mzima. Yes, lakini kunaonekana kijana mmoja analeta utetezi, anasema subiri subiri. Subiri, lakini huyu bwana anaona okay, ikiwa na wewe basi umeweza kuamua kuingia, mimi ninazika wote. Alo, watu ni wakatili. Bana mama analia, jamani nimekukosea nini eti? Anaomba aachwe aweze kupewa msamaha jua hili, lakini baba hakuwa anajali hilo, alikuwa anafikia wote, anayesaidia na anayesaidiwa wote anazika. Watu wako serious kweli kweli. Hatujui ni kwa nini huyu bana anafanya hiki kitu, lakini twende mbele tutaelewa. Yes. Hali ilikuwa kama hivyo unavyoona. Yes. Hey! Tunaona mama anastuka, alo, kumbe ilikuwa ni ndoto. Grave sacrifice, sadaka ya kaburi. Tuende pale. Yes, mama anajiuliza. Huyu mama akawa anajiuliza shida itakuwa nini? Anajiuliza kwa nini ndoto hii? Ndoto hizi zipo na wapo baadhi ya watu wanakuwa wakizishuhudia. Mama anaona ndoto hii imekuwa yenye kumtisha sana, na anashangaa aliyekuwa anamfanyia vile ni mmewe bwana. Anaona aelewi show, mama anaona basi aweze kushushia pafu ili vitu viweze kupanda akilini. Kwa nini ninaota hivi? Nakwambia maji yao yanakuwa hadi yanakaba. Halo. E bana e. Igwe, tunarudi huku tunaona huyu bwana alokuwa akimfikia yule mkewe yuko anafanya maagano na mtu hapa. Anaambiwa bana, muda wako wa kufanya sadaka umefika. Ilionekana huyu bana akiwa analeta ubishi na kutoa maelezo mingi kwamba hapana, muda wangu wa kutoa sadaka haujafika. Inaonekana huyu bana yuko kwenye maagano fulani na anatakiwa aweze kutoa kafara. Muda ushaweza kufika, lakini ameweza kuonekana kuwa na kichwa ngumu, bado hataki kuelewa. Halo, hii ni changamoto kweli kweli, inaonekana ni changamoto. Huyu bana anaendelea kumpa maelezo kwamba hapana, mimi muda wa kutoa sadaka bado. Huyu mzee yuko serious, amekaza chuma. Anamwambia bana, ni muda wa kutoa sadaka, unatakiwa uweze kukubali ili kuendelea kuishi katika maagano haya. Basi mzee alitoa maelezo mingi, lakini mwisho wa siku unapokuwa kwenye maagano na unapokuwa umefika muda, lazima uweze kutoa sadaka. Yes, mzee anampa maelezo, anakwambia utaweza kuchukua kitambaa na kitambaa hicho utaweza kukitumia kumfuta mke wako sehemu ya usoni. Utakapokwisha kufanya hivyo, utaweza kuwa umeshakwisha kukamilisha zoezi la utoaji wa sadaka. Yes, mzee anampa maelezo kwamba jamaa ataweza kutumia kitambaa kuweza kumfuta mkewe usoni ili kuweza kukamilisha utoaji wa sadaka. Yes, jamaa ameshaweza kuyasikia maelezo kwa kina, akasema basi hakuna shida, kwa kuwa amejikita kwenye haya maagano, hana budi kuchukua kitambaa kwa ajili ya kwenda kusimamia show. Yes. Basi huku tunarudi kwa mama. Mama amechanganikiwa nakwambia. Ile ndoto haelewi kwa nini mmewe anamfanyia vile. Lakini huyu mama naye inaonekana na maajabu, iko pete inawaka hapo. Ni kama ishara fulani. Basi mama akaamua kuweza kukimbia kutoka chumbani. Uelekeo hatujui ni wapi anakimbia, lakini yuko mkuku mkuku anashuka ngazi huko. Basi ayofika maeneo ya chini anajaribu kuweza hata kukimbia. I say nyumba imekuwa chungu bana. Basi mama aende huku aelewe, arudi huku aelewe. Wakati anapanda anakutana na huyu mama hapa.
I bow before you, Kasanga.
Inaonekana ni mtu mkubwa na mama anaelewa baadhi ya maagano.
He is coming.
Anaambiwa uwe makini, Nitakuhamasisha uweze kutoka hapa, maana punde si punde mmewe yuko kwenye maagano na anatakiwa aweze kutoa sadaka, na sadaka hii ni wewe mwenyewe. Mke anashangaa, alo, ni wewe mwenyewe utatakiwa uweze kutoka sadaka na mmewe atakuja kukufanya sadaka kwa kutumia kitambaa atachoweza kukufuta usoni. Basi huyu mama anashangaa, kwa nini mme wangu? Kwa nini mme wangu ananifanyia hivi? Lakini huyu mama hakuwa na maelezo mengi, alivyoweza kumwambia ndo hivyo, na anazidi kusisitizia kwamba bana, usipokuwa makini utaondoshwa na mmeo. Anakaza anakaza kweli kweli, na baada ya hapo anaondoka. Alo, mama baada ya kuwa ameshakwisha kupokea maelezo anachukua uelekeo kuelekea juu, huku baba yupo kwenye gari anaendelea kukumbuka vile vinanda, sauti za kukaza kwamba bana, utatakiwa uweze kumtoa mkewe sadaka na utaweza kutumia kitambaa kuweza kumfuta usoni.
Your destiny and that of others are not the same. You have 7 days to sacrifice your wife, or you will start losing everyone and everything that is so dear to you.
Baba anazingatia maelezo kweli kweli asiweze kufeli hiyo assignment.
And that includes your breath.
Halo, anaona bana kaa vile gari haitembei. Basi ase, ukiona chuma hivyo inatembea unaweza hisi watu wana raha kweli, kumbe watu wanaenda kutoa wake zao hapo. Halo, pesa hizi omba Mungu upate zile za halali. Dereva anaendelea kutoa maelezo, anasema tutafika hivi punde, lakini chifu inaonekana anakaza mikazo kweli kweli, anaona kama afiki, anamwambia wawai wawai. Basi ilikuwa ni safari ya kitambo kidogo, na waliweza kuwasili nyumbani. Waliweza kuwasili nyumbani. Asee bana, so utani, huyu bwana ana pesa mingi, lakini ndo kama tunavyoona pesa hizo ni za maagano, na ushafika muda, basi jamaa anafunguliwa asee, chuma ni kali kweli kweli. Anatoka mzee baba Mkulanga, anaenda kufanya kazi aliyokwisha kuweza kuagizwa na wakubwa. Uelekeo ni ule ule, jamaa anazingatia maelezo ya assignment asije akafeli kozi. Halo. Basi jamaa ashafika, anamwambia sweetheart, halo mahabuba, hello mama, hello mpenzi wa moyo. Halo, huyu bana mnafiki kweli kweli, anaita majina mazuri kama vile ameleta zawadi ya maana, kumbe anaenda kusababisha kifo. Asee, watu ni wakatili kweli kweli. Basi jamaa anatulia hapa, akwambia pesa hainuki. Yeye kashatulia, anampeleka bosi huku na kule. Basi mwisho wa siku anapokea kitita, maisha yanaendelea. Wao kawa wanatoana sadaka, watajua wao. Yes. Bana, huku mke haelewi show, kaingia ndani, aende huku haelewi, niende huku basi. Anaenda basi kwenye drawer yake, anachukua kitu kama funguo hivi. Anaenda kwanza, anasema kwanza nifunge mlango. Anafunga kwanza abane nywele, ase hiyo nywele imekuwa mzigo kweli kweli muda huo. Basi anatulia, kaona ase hapa tucheze mchezo wa kuwaiana, atakayemwahi mwenzie ndo hivyo. Mimi nishapokea maelezo, wewe ni adui yangu sasa, hakuna mme hapa. Basi mme akawa amewasili maeneo haya. Alo, mke huyu ni mjasiri kweli kweli, katia kitu. Alo, ai ai, ye utamkunoga. Basi baba akawa ameshuka chini. Alo. Baba kashuka chini kwenye hii gemu ya kuwaiana, mke kawa mwepesi. Alo, nawai maeneo. Basi mke akawa ametoka hapo, anataka akiwashe, sijui anaelekea wapi, lakini ana escape. Huyo mwamba haelewi kwamba huko ndani tayari watu washabomoana. Basi mlinzi yeye anasema goodbye. Halo, tayari mzee kala kitu kizito, ataamka kweli? Basi jamaa anasema ngojea nikusubiri kwa hapa, wewe endelea kuwa hapo, mimi ninajilaza kidogo kwanza, mpaka pale utakapotoka bila ya kujua kwamba mwenzio kashapigwa kitu kizito tayari. Misomisondo ana hatari. Halo. Basi mzee ndo anapata fahamu sasa na kustuka kwamba tayari mchezo ushakuwa kekundu, ashawaiwa. Ai baba asee maagano kazi sana. Mzee anaamua kutoka, lakini wakati anatoka anakumbuka sasa, anakumbuka bana, nimeacha kitambaa. Anarudi, anaamua kutafuta tafuta, basi anapata kitambaa chake na kuweza kuondoka, maana hiyo ndo mali, ndio silaha atakayoweza kutumia kutoa sadaka. Anatoka anamwambia bana, mke wangu yuko wapi? Mke wangu yuko wapi? Basi anakuwa mwenye kufoka sana, mke yuko wapi? Kula kitu jamaa. Alo, asee mambo ni magumu. Basi anaamua kurudi kwa mkubwa, anaenda kutoa maelezo ya kina kwamba changamoto alokutana nayo ni kwamba ameweza kushambuliwa na mkewe ameweza kukimbia. Anatoa maelezo, chifu, ilikuwa sio rahisi nilipoweza kufika nyumbani, mke wangu ameweza kunishambulia. Ilikuwa ni maelezo fulani anaweza kutoa, lakini huku mke tunaweza kuona bado anaendelea na safari, akiwa anaendelea kutembea, tujejua anaelekea wapi, lakini wakati anaenda anasema mwanangu, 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 huko shule itakuwaje? Basi huyu mama inaonekana huko shule ana mtoto pia. Basi anaamua kuchukua maagizo haya yalomfika ubongoni kuweza kwenda kumfuata mwanaye huko shuleni. Basi ni anageuza chuma kuweza kuelekea huko shule ili kuweza kumchukua mwanaye, maana aliona basi kama huyu baba ameona anaweza kunitoa mimi, sio kazi sana kuweza kumtoa mwanaye, hivyo inabidi aweze kumuwahi. Halo, watu wana shida, usije kuona wanaendesha ukahisi kila mtu anafurahi. Wengine ndo kama hivi, pesa ni mauzauza kweli kweli. Mama atafanikiwa kweli kuweza kumpata mwanaye? Maana ni kwamba baba tayari kasharudi kule, anapokea maelezo kwa chifu. Anatoa maelezo ya kina ili aweze kupewa maelezo ni namna gani anaweza kupata utatuzi wa jambo lake ili kuweza kumuwahi mkewe aloweza kukimbia.
She seems to know that I'm after my wife. She hit me with an object and ran away. Her godmother informed her of the plan to use her for sacrifice.
Chifu anamwambia mkewe ni kwamba ameshaweza kuchukua uelekeo, sasa anaelekea shuleni kuweza kumbeba mwanao.
She belongs to one of the most deadliest female
Kitu unachoweza kukifanya pekee ni wewe kuweza kuwahi kuenda shule. Anasema unasemaje? Unasemaje chifu? Ni kweli mke wangu ameweza kuenda huko shule? Sasa tutafanyaje? Jamaa anaendelea kuhoji kwamba kama mkewe kaenda huko, lakini chifu maelezo anayoweza kutoa mwisho anakwambia inabidi uweze kumuwahi mkewe huko kabla hajaweza kumchukua mwanao, usije ukakosa yote. Halo, maelezo ni magumu kweli kweli. Wakati jamaa yuko hapa na mkewe kashaanza safari muda mrefu, jamaa ndo anapokea maelezo kwamba mke tayari ameshaweza kufika kule na inatakiwa aweze kumuwahi ili kwenda kuaddress changamoto. Basi jamaa anakuja kuona ni njia gani aweze kufanya, inaonekana anajisearch mfukoni hapa. Basi akaweza kuchukua waya, anachukua simu, halo, ewa, anataka kufanya nini hapa? Basi jamaa akavuta waya, anakwambia ndio, ni mimi mzazi, nina kijana wangu hapo shuleni kwenu, ninaomba tafadhali, nimekwaruzana na mama yake, mama yake atafika hapo, usimruhusu kuweza kumchukua mwanangu.
issues with my wife. She wants to come to the school to pick up my son.
Basi simu hii inaonekana kupokea maelekezo positively kwamba haitoweza kumtoa mwanaye.
Please do not let her pick up my son. I am on my way right now. Please do not keep the boy with you. Thank you.
Okay, asante asante. Basi ni kwamba baba alikuwa anaweza kutoa msisitizo wa kwamba mke atakapofika kule shule asiweze kupewa mtoto, na yeye akaweza kudandia chuma ili kuweza kufata uelekeo huo. Halo. Basi huku mama ni kwamba alikuwa tayari kashakosha kufanikiwa. Aso wanacheza patapotea hapa. Halo. Mama ni kwamba anatoka na chuma ndo hiyo inaingia. Baba anaona anasema kimbiza. Yes, mtoto anaona mama wanakuja.
Wanakuja huko nyuma. Yes, na ni kwa nini baba anafanya hivi? Mama anasema baba yako ni mkatili, baba yako ni mkatili sana, ni mkatili sana. Hapa tunachotakiwa kuweza kufanya ni kuweza kukimbia ili kuweza kumwepuka. Mama anakikunja, kashashikilia usukani. Mtoto ana wasiwasi kwelikweli, kashagundua kwamba baba yake si mtu, baba yake ni mtu hatarishi sana. Yes, ni mbio mbio, ni mbio mbio. Mama ataweza kufanikiwa kweli? Maana ni anafukuziwa na wale madereva waliokwisha kusomea hizo ndo kazi na wanafanya kazi ya kumwendesha chifu. Chifu ni mawazo kwelikweli, inatakiwa aweze kumuondosha mkewe, na ndo kama hivi wako wanafukuzia huo moto. Yes, ni katika jiji la Niger, kampuni hili la Lizzy Gold. Basi chifu anakwambia wai bana, akiwa anaendelea kutoa maelezo ya kukaza, anamwambia dereva wai, ase dereva uko na kazi sana, hata kama pesa anapokea. Aish, anatoka kijasho chembamba, yani hiyo kuendesha kako anabeba mizigo tu, maana anapewa maelezo ya kutosha kweli kweli. Chifu ni tempa hapo, anatamani aendeshe yeye. Huku binti mmoja inaonekana akiwa anasoma Bible na huku wenzie wakiwa wanatumia matunda. Yes, vitu vya vitamin kabisa hivyo. Binti anaendelea kukata, sijui ni Mathayo Luka hapo, hatujui ila tutajua mbeleni. Nakwambia sema matunda ni matamu sana haya. Lakini binti anapata mstuko ghafla, anaweka Bible pembeni na kusimama. Anaanza kuhema juu juu. Halo, vimempanda. Vimempanda. Wanashangaa wenzie, shida ni nini hapa? Shida ni nini? Inaonekana binti kashakusha kupata tempa. Hii shock. Basi wanaweza kumfuata. Wanamwambia changamoto itakuwa ni nini mdogo wangu? Mbona umekuwa kutustua hivi? Huyu dada anakuja juu, anakwambia wewe shida yako imekuwa kutustua sana.
I reject it.
Mama anaingia juu zaidi.
Nothing will happen to my daughter.
Anakwambia yani wewe hujawahi kutulia.
Nothing will happen to my sister. My sister cannot die, okay?
Changamoto yako ni nini? Unatueleza nini? Lakini binti huyo anaeleza, anasema ninamuona dada anaye anakufa.
I can see her walking into her grave. Jerry's dead.
Ninamuona dada anaye anapelekwa kaburini.
She's dead. She's slowly walking into her grave.
Halo?
She's dead.
Anakufa?
She's dead. I can see her.
Mama anakataa, anasema hii ni laana, huwezi kuniambia hivi mimi.
Nothing will happen to my daughter. Yes. My enemies will not laugh at me.
Huwezi kunipa maelezo haya.
Yes. It will not happen.
Tafadhali toka hapa, nenda kamwite mmeo uje kuona hiki kitu.
Go and bring my phone. Your phone, anyone. Just bring the phone. Let's call her.
Huyu mwanaye mama amuelewi.
Nothing will happen to my
Imeonekana hii ikiwa inatokea mara kwa mara mwanaye kuwa na maono ya ndani. Huku tunaona kimvuli na kama kuna watu tayari washakusha kuweza kubebwa. Hey, isije kuwa tayari mama kakamatwa. Anyway, hatujajua, tutajua mbele. Lakini inaonekana ni vazi lake hapo kwenye kimvuli. Kashakwisha kukamatwa na watu watatu na hatujui uelekeo ni wapi. Lakini hawa ni wengine, ni tofauti na chifu. Sasa kutakuwa na tofauti gani? Ni kweli kakamatwa ama vipi? Lakini tunaona hapa ndani mama ni anaingizwa ndani ya school bajaji. Basi mkono unawekwa sawa ili waweze kudandia chuma. Na mtoto pia inaonekana yuko hoi bitwabani. Sasa sijajua hawa ni kwamba wamekamatwa ama shida ni nini. Lakini huku Agibidio Avenue mitaa hii hapa Niger, chuma inaonekana kuwa imefika maeneo haya hapa. Ehe, njia panda. Wamefika njia panda mzee baba. Basi jamaa anaweza kumfungulia bosi. Bodyguard. Yes, bosi anaweza kushuka, anashangaa. Kwa nini anashushwa maeneo haya?
Finally, you are a disappointment.
Anasema kwa nini unanishusha hapa? Wewe uelewi unatakiwa uende wapi? Jamaa anashangaa, anampa bosi maelezo.
Which place do we say she's going to now? You're driving as if you ate some snail.
Bosi anaendelea kufoka sana. Anakwambia kwa nini unanishusha hapa?
So lazy.
Wewe hujui jukumu lako, unatakiwa kuniendesha mpaka wapi?
Yes, I don't want your sorry. Change this nothing.
Ama hujui tunafanya nini? Lakini jamaa anasema kuna njia panda hapa.
So obvious that we I think we miss her in the other junction.
Bosi anasema sawa, njia panda ipo, wewe hujui sasa hivi unatakiwa kuenda wapi?
Look, see your mouth. It's obvious you miss her at the other place.
Hujui jukumu lako.
Reverse this car, let's go.
Basi chifu alikuja juu sana na mwisho wa siku ana conclude, anamwambia bana, tuweze kutembea.
Sijui wanaelekea wapi, maana kuna njia panda hapa na hatujaweza kujua mama alikata wapi, maana tumeona mara ya mwisho akiwa anabebwa na watu kwenye bajaji.
Move this car, move this car, leave that seatbelt.
Basi chifu anamwambia tembea, twende uelekeo huu. Yes, basi tunarudi huku kijijini.
I forbid you to say these words.
Mama anaendelea kukataa, anapinga vikali kweli kweli, anamkataa huyu binti wake ya kwamba yeye atakuwa ameweza kuona dada yake akiwa anavamiwa.
Is it ringing?
Inaonekana hawa watu ni ndugu. Na huyu binti anaendelea kupiga simu, anamwambia se mama, ni kweli simu haipatikani.
Hi!
Ego, mama ndo anazidi kuchanganikiwa kweli kweli, anasema hapana, hiki kitu hakiwezi kutokea, mwanangu hawezi patwa na matatizo kama haya.
Chimo! Hi! Mama, hi. This cannot be true. This will not happen. My daughter will not die. Nothing will happen to her.
Binti anamwambia mama tulia.
Maybe she's busy, you know.
Huyu pia anaendelea kupiga msumari, anamwambia ninaona kweli anapelekwa kwenye kaburi.
She's not busy. I can see her walking into her grave. She's dead.
Halo, binti anasema tulia, tulia bana, unasemaje hayo mambo?
I saw her. I saw her. I rebuke you for saying that. Amen. Nothing will happen to my daughter. She will not die.
Hivyo vitu havitakiwi kuweza kutokea.
My enemies will not laugh at me.
We mara zote umekuwa tu mwenye kunichanganya akili.
Nothing will happen. Continue. Mama, don't worry.
Basi binti anamwambia mama tulia, bado bado tuendelee kujitafuta.
Let me just try call the husband. Maybe he might pick up. Call him, please.
Halo, binti anaendelea kupumua juu juu na msimamo wake ni ule ule, anaonesha kwamba dada yake akiwa anazikwa.
Hey! Chimo, why me?
Ai, halo, watu wenye maono yao.
Chimo! Hey!
Basi mama anachanganikiwa, anasema basi nipe nipige mwenyewe, nipe nipige mwenyewe.
Leave me, let me try. Nothing will happen to my daughter. Let me try. Nothing will happen to my daughter.
Halo, halo, halo mme, njoo basi.
My daughter will not die. She will not die.
Anaonekana akiwa anampigia mume wa huyu dada ili aweze kufika kulijua ili jambo lililoweza kuwafika.
She will not die.
Huku mama anaonekana kwenye bajaji na hao watu inaonekana sio wabaya sana, maana wameweza kuwabeba wote na wanapita njia ambazo ni salama. Ase, hii bajaji hadi ina kondakta. Ai, bana e. Basi chuma ya mzee inaonekana ndo hii hapa inatinga mitaa hii hapa hii. Chifu amewasili mitaa hii hapa hii. Okay. Baada ya kuwa amewasili mitaa hii hapa, anaweza kufunguliwa mlango. Hatujajua kwa nini ameweza kusimama maeneo haya hapa, but tu ni taratibu utaweza kuelewa. Dereva anashuka, anaye kihoro ya hatari. Maana tayari mara ya kwanza ashaweza kumshusha dereva, ashakwisha kumshusha chifu njia panda, aliwashiwa moto hatari mwenyewe. Basi chifu yuko hapa anapokea simu ya ghafla.
Good day, sir. This is Dr.
Anaambiwa mkewe
Of Health Wise Hospital.
What are you doing with my wife?
tayari yupo huko ameshakwisha kupata ajali, lakini jamaa pointi ya kwanza anauliza, vipi mwanangu yuko salama? Anaambiwa ndio, mwanao yuko salama. Okay, basi ninakuja. Yes, ni simu chifu alikuwa ameweza kupokea ilokuwa inaonyesha kwamba ni wazi mkewe ameweza kupata ajali na anasema ndio, basi ninafika muda huo. Hapo jamaa moyoni anaona amani kweli kweli, hapa si ndo atampata kiurahisi. Kaa shakwisha kupata ajali, ina maana anakwenda kutia kitambaa tu, show inaisha namna hiyo. Basi akaweza kudandia chuma huku mama analia kweli kweli, hapana, Mungu nisaidie, kwa nini haya mambo? Basi huyu mume wa huyu dada mwingine kibonge anaonekana kuwa amewasili maeneo haya hapa.
You are doing this to yourself.
Anasema mama, acheni ujinga wenu, mara zote mmekuwa mkitiana pressure, mnakuwa mnanisumbua.
Eh? You are doing this to yourself because of the negative prophecies of this your daughter.
Huyu binti nilokuambia sio Obanje, huyu hana mamlaka ya kuweza kuambia we kitu na ukaamini hapo hapo.
This Ogbanje that calls herself a seer. Because of a negative you are doing this to yourself.
Basi huyu bana alikuwa anafoka vikali na kuweza kuonesha kwamba huyu binti ana mamlaka, na binti na yeye
I am not an
That's who you Ogbanje.
alikuwa anaendelea kusimamia msimamo wake ya kwamba kitu anachoweza kukiona ndo iko iko.
That's who you are. Is it not only negative, negative prophecy that is coming out of your mouth?
Basi huyu jamaa anakuambia wewe ni nani?
Is it not only bad, bad news?
Wewe sio Obanje, na kama wewe Obanje ungekuwa maeneo mengine hayo.
That will come out of your
Inaonekana Obanje kabila hili hapa ni mtu anayekuwa na uwezo fulani wa kuweza kutafsiri ama kuweza kuwa na maono, yaani prophet.
Is it not you that prophesied last month that I will fall from palm tree and die? Almost gave me high blood pressure without your stupid prophecy.
Jamaa anapinga vikali kitu hiki hapa, maana hajaona kwamba huyu binti anaweza kuwa mwenye uwezo huo.
But this is me. I did not fall from any palm tree. Neither did I die.
Lakini binti tunaona kweli kaa kitu alikuwa anaoneshwa kipo hivi.
That is because you stayed indoors after the prophecy was given to you.
Ase walipandiana juu kweli kweli pasi kuwa na kikomo, lakini jamaa
Did you climb any palm tree afterwards? Deny it. Did you climb any palm tree?
Says who?
anakaza kweli kweli, anamwambia wewe huwezi kuniambia chochote, huwezi kuniambia chochote.
I have been climbing palm trees and coming down, and I did not fall. I'm still alive.
Uwezo huo wa kuweza kuona yasiyoonekana anao Mungu peke yake.
See, Ebere, if you love yourself, love your life. Don't listen to this Ogbanje.
Wewe ni nani? Unatupa maelekezo ambayo hata wewe mwenyewe hujaweza kuona.
All the bad news that is proceeding from her mouth. Don't listen to that.
Na mwisho wa siku unaendelea kutuambia tu kirahisi tuanze kukuelewa. Mama anakuambia sasa mnagombana, mwisho wa siku tunafikia wapi? Mama anakuja juu naye anachotaka ni solution, aweze kujua ni kweli mwanaye yupo ama ameshakwisha kupotea kama huyu Obanje anavyoeleza. Binti anasema ninaona, ninaona kweli kweli, lakini wenzie wanamjia juu, wanamwambia tulia, wewe changamoto yako kumtia pressure tu mama, utakuja uwa mama yako wewe. Mama analia kweli kweli, anaambiwa tulia, tulia mama, lakini mama bado hakuwa anaweza kuelewa. Halo, mama alilia, ili jambo linampa uchungu, lakini huku inaonekana kuna mtu kama nesi hivi anatoa maelekezo ya kwamba kula kijana wangu. Ase, kumbe huyu kijana amepona, inaonekana wale watu ni wazuri. Anahamasishwa kijana kula. Na ghafla geti linafunguliwa maeneo haya hapa. Nani anaingia maeneo haya? Halo, inaonekana ni chuma ya mzee mwenyewe ishafika. Ase, kijana anaingiwa na kihoro sana, ikabidi aweze kuchochea kuingia ndani. Halo mama, mama, kijana yuko anakimbia anaita mama. Ase, huyu muasini ameshakwisha kufika maeneo haya. Hey, daktari, mama, mama. Tayari mama inaonekana nafsi yake ilikuwa ishakwisha kutoweka, inaondoka maeneo haya. Lakini wakati nafsi iko maeneo haya, inaweza kusikia sauti ya wito wa mwanaye kwamba mama rudi, mama rudi, mama rudi, tayari baba ashakwisha kufika huku atakuua. Baba muovu ashafika. Basi mama kusikia sauti hiyo, inaonekana nafsi yake ikiwa inarejea. Yes, watafanikiwa kweli. Mtoto ameshachanganikiwa kweli kweli, maana anajua hapa ni anaanza mama then atakuja yeye. Basi chifu akawa anashuka, lakini nesi anamuoji, inawezekanaje mtoto kakuona anakimbia tu haraka hivi? Chifu anasema unaona mimi sina akili, unaona mimi ni wa ovyo ovyo kwamba yeye aweze kunikimbia, unaona mimi ninaweza kuja hapa tu bila sababu, na kuomba utulie, mara nyingine uwe na nidhamu.
As a medical personnel, if you are one, you are supposed to know that the boy is traumatized because of that. You ask me stupid questions. Take me to my wife. I need to see her right
Basi nesi akaweza kunywea, katulia, na chifu akaweza kupata uelekeo kuweza kuenda maeneo hayo. Mzee anahakikisha kitambaa kipo, maana hiyo ndo silaha pekee aloweza kupewa kule kwenye maagano. Basi nesi akawa ameshakusha kumleta chifu. Asee, mtoto analia kweli kweli, anamwambia nesi, huyu mtu ni mbaya, nesi huyu baba ni mbaya, nesi huyu baba ni muovu. Basi baba akawa ameweza kufika, anasema nimefika kumuona mke wangu maeneo haya, nimefika kumuona mke wangu, nimepokea maelezo ya kwamba amepata ajali.
now. Unfortunately, this accident has affected my son big time.
Nesi anasema ndio hivyo, mkeo yuko hapa tayari, hali yake sio nzuri, lakini mwanao tayari alishakwisha kupewa huduma ya kwanza na yupo vizuri kama unavyoona.
May I know her condition? And look at
Basi baba akachukua kitambaa ile tu anataka kuweka usoni, mama akawa ameshakwisha kustuka. Ai, ewe we muovu mkubwa wewe, sogea sogea hapa, nakwambia usinisogelee please, usinisogelee tafadhali, achana na mimi. Mtoto anashangaa, se mama, afadhali hata umeamka eti. Nesi ikabidi aingilie hii show. Anamwambia se baba, toka tafadhali, mpaka mgonjwa atakapokuwa sawa utarudi tena. Ebana, yeye watu wana bahati kweli kweli. Mama anamweleza nesi kwamba alo, huyu sitaki aweze kunifikia tena, sihitaji aweze kunisogelea, mimi nitapona mwenyewe na nitatoka mwenyewe, na tena sihitaji hata kuwa eneo hili,
Don't let him come close to me. You know what? I must sleep now. Discharge me. Discharge me, please.
Okay, please calm down.
sihitaji kabisa. Mama alikuwa anatoa maelezo kwa ukali sana kwamba hatutaka kuwa eneo hili, lakini nesi
Stop telling me to calm down. I know what I'm talking about. That man is dangerous.
Don't want him close to you.
alikuwa anapinga kwamba bana, hapa huwezi kutoka mpaka pale utakapokuwa na afya nzuri, maana umeshaweza kujeruhika vibaya.
I won't bring him close to you, okay? So just relax. Calm down, okay?
Discharge me.
Lakini mama huyu ilikuwa inaonekana hataki kuelewa, maana yeye ndo anajua siri.
You know what? I will remove this thing.
So, brother, don't bother yourself.
Wakati huo huku bana anaendelea kutoa maelezo, anamwambia mama tulia.
I have to be going because I want to address the So,
You don't have to I need to be sure that my daughter is okay.
Mama yeye alikuwa yupo tayari kwa mapokeo, na Obanje akiwa ametulia pembeni na Bible yake anaendelea kuwasikilizia, maana ameona akiendelea kusema ukweli ni kama vile anaendelea kuwachachafya tu.
Call her again. Call them. Call them. Call my daughter and her husband. Eh? I don't want to, they will return their call.
Watu hawapo tayari kuambiwa ukweli.
Call them now. Let me be sure.
Try.
Basi dada akaona avute waya tena, anajaribu kumpigia dada yake.
Once you talk to me, go and I will help.
He's on speaker.
Yes, anamwambia mama ni huyu hapa kapokea.
Jenny, Jenny, how are you?
Kapokea. Basi mama hakuwa anaamini, inaonekana wasahau dada, inaonekana wasahau mwanaye ameweza kupatikana.
Are you okay? Are you sick? Is everything okay with you? Eh? Why have you not been picking the call? Is it not this
Na anamwambia umeona sasa mpumbavu wewe, mara nyingine usio unatuambia vitu ambavyo hauna hakika navyo. Mama anauliza mwanangu upo? Basi mwanaye anaweza kusema nipo salama. Asee, Mungu ashukuriwe kweli kweli. Huyu bana anaendelea kukaza, anasema niliwaambia huyu hawezi kuwa obanje. Na mama anaendelea kukaza, anakwambia mara nyingine usiniletee utabiri wako ambao hata wewe mwenyewe hauna uhakika nao. Ninakwambia mara nyingine tena usirudie, na iwe mwanzo na mwisho. Anakwambia mama, niliona kweli na Mungu mimi amenionyesha hajawahi kosea. Mama anakwambia tulia, tulia tafadhali, nakwambia usije kurudia tena, usiniletee taarifa zako za utabiri tena. Basi mama alimfukuza mtoto huyu, alikuwa huu hali mbaya, hataki kuelewa. Ase, haya mambo yapo. Mtu anasema ukweli na aaminiki, maana ni kawaida yetu kuamini vitu ambavyo sio kweli. Mama anasema ase, alitaka kuniua huyu binti na mara nyingine asiweze kunisogelea. Hivi ni vitu ambavyo sivielewi kabisa. Basi mama alitoa maelezo ya kufoka kweli kweli, maana alitiwa kihoro, alilia kweli kweli, na sasa hivi anataka aone ya kwamba hatorudia makosa tena yale. Basi jamaa aliweza kuhamasisha na kwamba watulie. Huku mzee ni stress kweli kweli, anaendelea kumwambia nesi, nesi sikia, kuna mambo ya familia, ile ni familia yangu. Mimi ninajua kwamba familia yangu wana shida ya akili. Mke wangu ana shida ya akili, yaani kuna muda akili zake huwa hazipo vizuri. Hivyo hivyo hata mwanaye, kwa sababu hili swala ni la kurithi na mtoto wangu pia ameweza kurithi tatizo hilo hilo kwa mama yake. Hivyo ninaomba uweze kutuachia, uweze kuniachia mke wangu nimbebe nyumbani nikamtibu vile ninajua. Nesi anasema lakini hili swala la akili linapimwa kwa vipimo, itabidi tuweze kumpima kuweza kuconfirm, na inaonekana kabisa yule mtu ni mzima. Halo, nesi anaonekana kupinga swala hili kuonesha kwamba mzee anachosema hakina mantiki. Mzee anakuja anasema, nesi, naomba uweze kunisikiliza. Sisi tuna mambo yetu ya familia na hayo tunayajua sisi. Hayo wewe huwezi kuyajua na huwezi kuingilia swala la familia yangu wewe kama nani. Basi mzee anaendelea kuleta ukali sana. Hatujui ni kwamba ataweza kukubaliwa kuweza kuondoka na mkewe au vipi, lakini inaonekana analeta ukali ili kuweza kujua kitu hii hapa. Basi endelea kushikamana na mimi.
Throughout today until tomorrow. But discharging her today, we cannot do that, sir. I'm sorry.
No, you don't have to be sorry. You don't have to be sorry. No. Now, I know this may be